Global Exclusive.
Na ili mtu afanye kazi na wewe anatakiwa na vigezo gani?
Mtu aina yote mada akiniomba tu maelewano basi, hamna chochote, sina tatizo aina.
Okay. Okay, hongera sana. Kazi zilionekana na watu unajua watu wanakufuatilia sana.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Okay. Babu T, kwanza hongera. Papi Tune Studio. Yaani da, kwanza hongera. Kweli mziki uko kwenye damu na mziki uko kwenye familia. Studio kwanza, plani ya studio ilitoka wapi na ilianza vipi mpaka ukaamua kufungua studio yako mwenyewe?
Unajua wana wadogo wakitokaga huko wakija katika muda wa kutaka kunichukua mimi wanakuwa wananisumbua sana. Mara tutoke hivi mara hivi, sasa muda mwingi nilikuwa naacha shughuli zangu. Tuenda kutafuta studio sasa nikaona kama kwa sababu ninao watu wangu hao nao wanafanya fanya muziki. Ikiwa kila kitu kama hichi karibu na kwa tuna haja ya kutoka toka sana. Kwa hiyo nilipata zoea na wenyewe wakaniambia baba mzee fanya hivyo. Basi ndio tunajaribu, ndio tunaanza anza hivyo kidogo na watu wangu hao. Tuje tutapofikia kikubwa tunaomba dua tu. Yeah.
Na kufanya record kwako katika studio yako inagharimu kiasi gani labda kwa msanii akija kuomba kufanya kazi kwenye studio yako?
Ni maelewano tu, haina matatizo aina yote. Wala watu wasishtuke wala nini.
Okay. Na basi studio yako imeanza lini hasa kufanya kazi?
Ilikuwa mwaka jana katika tarehe za mwisho mwishoni. Yeah.
Mwaka jana mwisho. Okay. Kwa wewe mwenyewe nini ukiamka ukiamua kuingia studio unaingia?
Haya, sasa hivi kidogo nimetulia, ila nitaenda taratibu, Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa sababu na matatizo yangu ya kiafya miguu. Najiangalia afya, Mungu akinijalia nitajipanga. Tena sasa nitajipanga kwa sababu nitakuwa niko kwenye utaratibu ambao sifosiwi. Nitafanya kitu kwa wakati kitokee kizuri zaidi. Yeah.
Na nyimbo unatunga mwenyewe?
Ni hivyo tu na watu wangu nitakuwa mimi mwenyewe pamoja tunajua kitu gani tufanye kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Pole sana, miguu bado inakusumbua?
Yeah, Simba ndo namaliza malizia dozi za mwisho mwisho sasa hivi.
Okay.
Mwelekeo sio mbaya sana.
Okay. Studio yako imegharimu kiasi gani hasa, yani mpaka kuja kukua hivyo ambavyo hivyo? Najua bado upo kwenye process na bado unaendelea kuweka vitu vingine na kutengeneza mpaka kuwa studio kubwa. Malengo yako ni nini? Kabla ya kujibu hilo swali kwanza, studio yako ina gharama ya shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Imekalia shilingi ngapi?
Haya bado hatuja nani kwa sababu ndo kwanza mwanzo tulipoanza sijakaa kwa sababu kuna vitu vingine bado sijavitimiza. Kwa hiyo sijaweza kukaa na kujua kitu gani ambacho nilichokifanya na mahesabu yake yameenda vipi. Ila Mwenyezi Mungu akinijalia kuna vitu fulani vidogo vidogo nikivimalizia nitakaa, nitajua kitu gani na mahesabu yalikuwa vipi, nimefanya nini na mwelekeo wake mpaka sasa hivi kitu gani.
Hii studio ni mkono wako mwenyewe ama kuna support yote labda umepata sehemu?
Supporter zipo, supporter nyingi tu. Ndio maana yani kama kitu ambacho nimepewa wazo na mimi nikaamua kulifikiria hilo wazo nikaona lina umuhimu zaidi na supporter nikapata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hongera sana. Studio itaenda, nadhani hata mimi nitaimba sasa.
Kitu cha kawaida tu.
Okay. Bwana, kuna story ambazo kwa sasa zilikuwepo, sijui kama uko ushazipata. Najua uko mtandaoni Babu T, utakuwa unapita pita umeona. Juzi kati baada ya Diamond kuondoka kwenda Kigoma, kama ulisikia kuna ile treni ambayo iliondoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Kuna story pale zikawa zimeibuka. Unajua mimi nikasema Babu T bwana ni rafiki yangu, nitafika nipige naye story kuhusiana na hili. Kwamba yule sio babake mzazi. Babake mzazi alishafariki. Huyo ni babake mlezi. Kwanza mwenyewe nikashtuka. Nikasema kweli? Nikawa nauliza watu, wengine haiwezekani, bwana wewe huoni mpaka unafanya nini? Nikasema ngoja sasa nifike nijue kabisa kutoka kwake kuhusiana na hili. Story hii iko vipi?
Hilo swali bwana umeniuliza ambalo swali ambalo ndio first time nalisikia kwako.
Hujawahi kulisikia sehemu yoyote?
Sijawahi kulisikia. Sasa mwenyewe mhusika anakuambia mimi hivi. Na mwenyewe anaelewa hivyo, anatumia jina langu. Afu inakuwa tena inakuwa inatokea swala lingine kama hilo hapo. Maneno ya unafiki tu, si unajua unafiki labda kama hivyo Waswahili ndio wanavyofanya, kwa sababu anakuwa mambo mengi anamfanyia watu wengine na mama yake mwenyewe, basi Waswahili ndio wanaona kwa sababu anifanyii mimi. Kumbe mwenyewe yuko katika mipangilio yake, ndio wengi wanakuwa wanatoa toa. Unajua Waswahili kuwafuatilia sana bwana. Wana maneno ya kashfa sana, afu maneno ya mausi. Kwa hiyo ni watu wa kuangalia, kuwaacha kufanya yangu tu, niangalie maisha yangu basi. Mimi hata siwastaajabu watu wa Tanzania. Tanzania wamepiga kelele kwa mzee Magufuli, anatubana, taiti nini, ana sijui nini nini, lakini sasa hivi wanampongeza, anaona maendeleo yake, anaamua kufanya.
Kila mtu anamkubali. Kwa hiyo ukitaka kuwasikiliza watu wengi afu Watanzania wengi wenye midomo midomo tofauti, watakupoteza kichwa chako.
Okay.
Kitu mwenyewe kama umekuja kwa muhusika mwenyewe, ile kama nyinyi mnabe kwa sababu gani nyinyi mmekuja kwangu, kwa nini msiende kwa huyo babake, kama msiende kwenye kaburi la babake mkaoneshwa?
Yeah.
Kile mmekuja mnajua mzee wake. Bwana, yaani sehemu nyingi tu zinajulikana kama mimi. Sasa hiyo naona kama swala la utatanisha afu la ugumu, yaani inakuwa kama roho mbaya tu. Waswahili wengine wanakuwa na roho ya kwa nini yani hivyo fulani.
Roho ya wivu hivi kwamba haiwezekani.
Hapo kuna wengi wanakuwa na maneno ya kuropoka ropoka. Na mwingine anaropoka mbele hata mama yake mzazi anakuwa na adabu.
Okay.
Sasa kwa hiyo tushazoea watu wengi kuropoka ndo zao.
Kwa hiyo kumbe ni maneno ya kutunga tu.
Sasa kila kitu kipo mwenyewe unafahamu wewe. Mpaka ma interview unafahamu, mpaka mapicha kibao, mpaka niko naye. Sasa kitu gani? Wa kwanza wangu mnamfahamu kwenye dalini mpaka kikoti. Yaani kitu gani sababu unachoongea ni nini? Ndio maana ukuta mtu mwingine anaingia kiundani mambo yangu sijamla. Mtu aelewe anataka kuongelea mambo yangu ya kiundani kwenye familia yangu, kama yeye anahusika sio analijua kiundani kushinda mimi mwenyewe muhusika. Sasa mimi sishangai kwa sababu wengi washaongea mengi, mimi nawaangalia tu. Na sijui labda na publish mimi ni mtu wa hasira, mimi sina system hizo. Mimi sina mambo hayo. Ni vitu vya kawaida tu.
Ila damu ni nzito kuliko maji na ukweli utabaki kuwa ukweli. Unajua mtu anaweza akapindua vyovyote, akaongea vyovyote na ndio maana mimi sikutaka kuliamini hili swala, nikasema ngoja nifike nyumbani niongee na baba kabisa mwenyewe kuhusiana na hili. Pengine labda kuna kihistoria chochote ama kistori chochote ambacho labda kipo nyuma kimejificha ambacho watu hawakifahamu, ndio maana wanaibua story kama hizi.
Uzuri zaidi sasa kama ushanipata, tafuta na watendaji nao wapate, mtafute mwenyewe Chibu, ongea naye muhusika, mtafute na mwenyewe mama yake mzazi. Mimi nadhani ndio utawapatia jibu kamili. Ukiwapata hao mhusika mwenyewe ndio atakupa jibu kamili kama mimi mhusika au sio, na yeye mwenyewe atakwambia, kwa sababu yeye anaitwa kama Chibu, haitwi Nasibu Abdu, atajua yeye mwenyewe. Mengi tu atakwambia wenyewe wahusika kabisa. Tafuta wenyewe wahusika watakwambia jinsi ilivyo.
Pole lakini baba kwa changamoto. Unajua vitu kama hivi lazima vije kwa sababu tayari mwanao ni mtu mkubwa, ni superstar, yani ni mtu mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tu vi happen.
Mimi haina haja hata kunipa pole, ni vitu vya kawaida tu. Mimi na imani kama angekuwa na kitu mchovu hata nyinyi wenyewe msingenifuata. Kwa hiyo kufanya kitu cha umuhimu cha ubora, kwa sababu kila mtu atazungumza yake mengi. Sababu wenyewe hapo mpaka alipofikia mara Freemason, mara hivi, mara na mama yake, mara yani wabongo ndo zetu talk talk nyingi.
Lazima tuibue story.
Mambo haya vitu vya kawaida, vitu kama hivi hata sisi tukina vingi tu wanaongea mengi. Sasa kwanza mimi nashangaga si wanatoka wapi maneno. Kwa sababu ya maneno ya kiundani kifamilia.
Ni kweli.
Lakini mtu utakuta analijua mtu bado Tanzania yeye ndio linamuhusu. Sasa mimi ndo nashangaga wanayatoa wapi hayo maneno. Hapo mwenyewe ndo nakoma, la kweli wabongo kiboko.
Ndio maana nakwambia pole. Unajua kuna vitu unakutana navyo, kuna mtu anakujua wewe zaidi hata ya wewe unavyojijua.
Unajijua kweli.
Yaani wewe mwenyewe kuna vitu ukivisikia mpaka unashangaa. Yaani
Kweli, hiyo kweli mwenyewe kwanza nasema kiboko.
kama hii story imekuwa ni mpya kabisa kwako. Mimi nimeisikia muda mrefu jue.
Ndio first time, ndio long time, yani ndio first time unaniambia.
Okay.
Hata kama wewe umesikia lakini basi hata kama kipofu hata kuona, unataka kama bubu basi hata kuangalia, hata kama hujui kusoma basi hata mwelekeo uone picha mwanao. Mpaka unakuja kuongea vitu kama hiyo, hiyo tena kiboko.
Imekuacha mdomo wazi.
Mimi nimeikubali. Wanaongea mambo mengi sana. Na yote hiyo wanataka mimi na nyumba kali, ni na gari, sijui nini nini.
Yeah, pengine labda kutokuwepo kwa vitu kama hivyo na status ya mtoto ndio maana unaona sio babake, babake aishafariki na vitu kama hivyo.
Ndio maana kwa hivyo. Mimi naona kikubwa zaidi mtafute mwenyewe mhusika, atakwambia, mtafute na mzazi mwenyewe atakwambia. Mimi baba kama baba, mimi najua yule anaitwa Nasibu Abdu Juma, na yule mwingine anaitwa mwanao Abdu Juma, na wenyewe ndio anatumia jina la Chibu kama Chibu kama lebo. Nadhani akisafiri kwenye passport yake anatumia kwenye bango Abdu Juma, anatumia Nasibu Abdu Juma, na yule akisafiri anaitwa mwanao sio Queen Darleen. Kwa hiyo mimi naelewa kama mimi ndio mhusika kila kitu. Ya mambo mengine matokeo ni vitu vya kawaida tu. Ila kama unataka kuwafurahisha wananchi wako, Tanzania wako, watu wenye midomo ya ajabu ajabu, onana na wenyewe wahusika zaidi, muone mama mtoto. Maana hii kali kupita kiwango.
Hii nzito hii.
Hii kubwa sana, kubwa lao.
Washaua tayari huko wakatengeneza baba mwingine.
Hiyo kubwa lao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.